In particular. Out here on the road chasing my dream because I know. Ọlọ́lọ́ládé máa gbọ́mọ lọ. Ọ̀rọ̀kọ̀rọ̀ ìdí ìṣọmọdọ̀. Ẹ fi wọ́n sílẹ̀ jẹ́ kó máa lọ lórí find anybody na money I want. No dey hear wetin people dey talk. Wọ́n ti gèrè àjàjẹ́ létí lọ. This life na one no get another one. I go take and do wetin I love, wetin you love.
For the public consumption, Gen Man is here.
Ni masaa 3 na dakika 21 msanii Asake alizitumia kwenye venue ya O2 Arena London, Uingereza usiku wa kuamkia leo, ambapo ameandika historia ya kuwa msanii mwingine kutokea pa Afrika kusold out idadi ya watu 20,000, lakini sio hivyo tu, kusold out siku 6 kuelekea tamasha hilo ambalo alilitangaza miezi hivi karibuni na kukaa kwenye meza moja na majiant wa muziki kutokea Afrika ambao tayari wamekwisha kufanya hivi, akiwemo Burna Boy ambaye amekwisha kufanya hivyo O2 Arena mara mbili kusold out, Davido kusold out mara mbili and Wizkid ambaye amekwisha kusold out hapo mara 5. Asake ameweka historia yake kama msanii ambaye anakuja kwa kasi kiulimwengu kwa kuzingatiwa kwenye soko la kimuziki, lakini hii ni nje ya Afrika, Uingereza. Sasa hapa nimekusogezea moments mbalimbali na hicho ambacho umekisikia hapo, hiyo ni single to Lonely ambao video kazi imetoka hivi karibuni, moja kati ya kazi ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana kutokea kwenye library ya kimuziki ya msanii huyo, na hapo alikuwa akiimba na mashabiki moja kwa moja O2 Arena, kitu ambacho alikifanya cha utofauti zaidi, ukubwa wa venue, ukubwa wa muziki wake, lakini pia audience reaction yake. Burna Boy mara mwisho kuhusu O2 Arena alitembea na kifaa maalum kama entry, yani jinsi ambavyo aliingia kwanza kuperform, kifaa ambacho kilikuwa kina paa kutokea juu kikashuka mpaka chini, akashuka kwenye stage na kisha kuanza kutumbuiza. Lakini Wizkid kipindi ambacho ame sold out back to back mara tatu tena kwa dakika kadhaa, alikuwa akiingia na stage ambayo ilikuwa inatoka kwa chini kama kwenye shimo maalum, then kifaa hicho kinampandisha mpaka juu, kinakuwa connected na stage, kisha anaanza kutumbuiza. Na mara ya mwisho pia msanii Davido kutumbuiza O2 Arena alipanda na cage maalum ambayo ilikuwa imemfungia kwa ndani, so ikawa inavutwa kama na kamba maalum hivi mpaka akashuka on stage na kuanza kutumbuiza back to back. Lakini kwa Asake amekuja kipekee zaidi, ambapo entry ya msanii huyu aliingia on stage akiwa juu ya helicopter kama unavyo kwenye video hizi. Hii ndio namna pekee ambayo huyu jamaa aliweza kuwashangaza mashabiki ambao hawakutegemea kabisa kama angeingia na aina hii kwa helicopter, tena akiwa kwenye ngazi kama umeonavyo. Na siku zote inaelezwa kuwa O2 Arena ni sehemu ambayo inaheshimika sana hasa kwa wasanii hapa Africa, and that's why kuna uwekezaji mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya. So msanii huyu amefanya makubwa kwenye masaa 3 na dakika 21 na sekunde 12 kwa kuwafurahisha mashabiki, na kama unavyofahamu msanii huyu anatokea YBNL, record label ya msanii Olamide, timu nzima ya YBNL ikiongozwa na Olamide, Fireboy DML, Seyi Vibez walipanda on stage kila mmoja kwa wakati wake kuweza kumpa push msanii huyo kwenye tamasha hili. So hapa na kusogezea mjumuisho wa video zote muhimu kwa kile ambacho kilitokea, lakini ufahamu tu kwa mwaka huu 2023 baada ya Asake, kwa wale wasanii ambao wanakuja kwa kasi, Rema pia mwishoni anakuja kuperform hapo kwa mara ya kwanza kama msanii pekee ambaye hili linakuwa ni tamasha lake, lakini pia Davido amekwisha kutangaza.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.